Njia ya mwongo,
Ni fupi.
njia ya mwongo fupi. Gerard, kwa makini hapa.
Ndio.
Sikiliza kwa makini.
Njia ya mwongo fupi.
Fupi.
Siku hiyo bwana, sisi tuna kiongozi wetu kipindi hicho. Kiongozi wetu, yani yeye tunamuogopa sana. Sasa kulikuwa na utaratibu, kila inapofika saa 12 jioni kuna sehemu tunakutana. Siku hiyo sisi hatukutokea wote watatu. Yani mfano mimi sijatokea, Musa Kipanya hapo hajatokea, pamoja na Gerard Ando hajatokea. Sasa kilichokuja kutokea, bosi mkubwa amejua kama sisi hatujatokea. Kesho yake sasa akawa anauliza, nyinyi watatu wote jana hamkutokea, mlikuwa wapi? Sisi tushaambizana tukifika pale kauli iwe hii
Moja.
Moja tu.
moja, njia ya mwongo fupi.
Fupi.
Kufika pale mlikuwa wapi bwana? Tulikuwa na msiba, Musa Kipanya kafiwa na bibi yake. Mkubwa hajaonesha kitu chochote, kakubali lile swala. Watu oyo, tumetusua. Sasa tumekaa, baadaye kaanza kuitwa Gerard. Gerard, njoo. Jana msiba mlizika saa ngapi? Kazi kaanzia hapo sasa. Gerard akaona, akaona ngoja alopoke.
Moja moja.
Saa 9. Saa 9. Haya. Kaka kidogo kaitwa Musa Kipanya. Panya, Jana msiba wa bibi yake Gerard mmezika saa ngapi? Saa 5. Tofauti hapo 9 5.
Tano.
Watatu yule alivyoitwa kawaita sasa wote. Yule aliongea saa 5 na yule aliongea saa 9.
Na saa 9. Ehe.
Umenielewa?
Eh.
Sasa
Kuuliza mbele ya wawili sasa.
anawauliza kwa pamoja. Sasa anauliza yule wa mwisho. We.
Mbele ya wenzake.
We mbele ya wenzake sasa.
Ehe.
Jana msiba mmezika saa ngapi?
Hapo sasa.
Sasa unaona mtihani.
Anaangalia.
Eh.
We Musa hujui kaa Gerard aliulizwa akasema saa 9.
Ehe.
Sasa tano.
Na huyu hujui kaa mwezi alisema saa 5.
Ajui kama eh.
Kwa unampigia kwa chini huku.
Sasa tano.
Unamuonesha saa 5. Akiangalia kwa kweli unamuonesha 9 9. Sasa yule haelewi. Najibu nini? Kwa hiyo kachukua 5 na 9 kajumlisha. Sema saa 13.
Unaongea mziki we unaongea kote.